Katika shule ya Biblia tumesomewa mistari iko 16 ya mlango ule wa 17 wa kitabu cha Kutoka tunachoendelea nacho kipindi hiki. Kichwa cha somo la leo, tuende kwenye kichwa mara moja ili tupate ujumbe mpana. Tutakuwa na ujumbe kama nne lakini ule mkubwa kuliko zote au uliojitokeza kabla. Au uliojitokeza mwanzo unasema matatizo yakija yasiwatenganishe bali yawaunganishe. Matatizo yajapo yasiwatenganishe bali yawaunganishe. Tuko katika kipindi ambacho au wana wa Israeli wako katika kipindi ambacho wako jangwani, hawana chakula na leo utaona hawana maji. Wiki iliyopita tuliona walikuwa hawana chakula, Mungu akawaletea mana, muujiza wa ajabu kabisa ambao tuliona ni taswira ya Yesu Kristo. Na akawaletea ndege aina ya kware wakala nyama. Biblia inasema wakakinahi, wakashiba sana, wakatosheka. Lakini bado kuna tatizo, hawana maji. Kwenye mlango wa leo tunaoona hawana hata maji ya kunywa. Una uwezo kwa katika matatizo kiasi kwamba hata uwezo taswira ya kupata maji ya kunywa ni yale mahitaji ya msingi, hata maji tu ya kunywa huna. Ni kipindi cha matatizo hiki. Kwa hiyo tutaona kwamba hawa wana wa Israeli katika hili tatizo la kukosa maji, kukosa mahitaji kama ilivyokuwa wiki iliyopita, wanaanza kugombana gombana. Wanaanza kuchukiana, wanaanza kuteta teta, wanaanza kushindwa kuelewana. Ninaomba. Na masomo kama haya, ili sio somo la doctrine kwamba labda Mungu ni nani, wokovu unapatikanaje. Ni somo la maisha ya kila siku. Somo kama hili linatakiwa liwe sehemu ya vitendo vya maisha yetu. Yaani si vizuri kabisa unaposikia neno kama hili limetoka kwenye kinywa cha Mungu kwenye Biblia, halafu kesho na kesho kutwa tukaendelea kuishi tulivyokuwa. Okay, unaweza usibadilike ndani ya usiku mmoja, unaweza usibadilike ndani ya mwezi mmoja, mwaka mmoja, lakini lazima tuwe katika uelekeo wa ushindi. Uelekeo wa kubadilika kumlingana na Mungu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa hiyo somo tunaloona mojawapo hapa kubwa ni matatizo lazima yatakuja. Matatizo yanaweza kaja katika kanisa. Yanaweza kaja katika familia, sana sana kwenye familia watu wanaishi pale siku 7 kwa wiki, wanaishi miezi 12 kwa mwaka, wanaishi maisha yote. Yanaweza kaja kati ya mume na mke, yanaweza kaja kati ya mtu na mzazi wake na jirani na nini. Matatizo yanapokuja, yanapotokea, na hakuna mtu atakayesema kwamba matatizo hayatakuwepo, hapana. Matatizo yatakuwepo. Yesu alisema makwazo hayana budi kuja. Lazima yatakuja. Matatizo lazima aje. Sasa tunachotakiwa kujifunza ni kwamba matatizo yanapokuja yasitufanye kama hawa, yakatugawanya, yakatutenganisha, yakatugombanisha. Leo hii tunaweza kaenda labda tuende moja kwa moja katika somo. Tuende katika somo. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunayoiona, na labda nieleze tu utangulizi kwa wale ambao labda hawakuwepo au kwa wale wanaotufuatilia kutokea mbali. So kwanza huwa tunaanza tunasoma mistari yote sura nzima ili kusudi kile kisa, ile habari ikae kichwani mwetu. Alafu tunakuja kuifafanua kwa kutumia Biblia. Tunaihubiri. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wanakuwa hawakuisoma pamoja na sisi wanaotufuatilia kutoka mbali, hiki ndio kisa ambapo wako jangwani kwenye bara inaitwa bara la Sini au jangwa la Sini la katikati, kulia mbele hamna kitu, nyuma hamna kitu, wako kwenye mchanga wa baharini na joto. Kule kuna okay, ni kitu cha kufikirika, ni rahisi kukifikiri. Sehemu ambapo kuna mchanga, kuna nini, kuna joto, ni jangwa, kwa vyote vile kuna kiu nyingi. Kwa hiyo wana kiu, wana matatizo, wana wa Israeli wanaenda sasa ndio wametoka Misri, hapa wako kwenye kama mwezi wa pili au wa tatu. Wiki iliyopita walikuwa wamemaliza siku 45 wametoka Misri. Leo labda wako kwenye labda siku ya 60, miezi miwili. Kwa hiyo ndo bado wana kumbukumbu zote za Misri, mabaya na mazuri waliokuwa nayo Misri. Hawa ni watu waliotoka kuokolewa. Ni watu waliotoka kwenye ufalme wa giza wameingia katika ufalme wa nuru. Lakini wanapitia katika matatizo. Wanapitia katika shida, wanapitia katika mapungufu, wanapitia katika majaribu. Na tuliona kwamba ni makusudi ya Mungu hata kwenye wiki iliyopita anasema ngoja nitawaletea wale kware, niwaletee ile mana, niwajaribu nione kwamba hawa watu hata nikiwapa vitu wana uwezo bado wa kuendelea kunipenda, kunitii. Kwa hiyo wako katika kujaribiwa kwa aina fulani. Na ndio maisha ya kila mtu. Sana sana kwa Mkristo, sana sana kwa mtu anayesikia sauti ya Mungu.
Watu wa duniani wako katika vita, katika majaribu ambayo hawayajui na wanaenda, Biblia inasema kama wako gizani. Lakini neno la Mungu linasema tunapokuwa katika Kristo sisi tusiwe katika giza. Kama majaribu tulio nayo, matatizo, kwa hiyo tunajua matatizo yatakuja. Kwa hiyo wako hapo wanaanza kugombana na Musa, wanamwambia sasa hii ni kama mara ya nne wanamwambia. Wanamwambia kwa nini ulitutoa Misri? Kuja kutuua sisi na watoto wetu. Na wake zetu na familia zetu na wanyama wetu, sisi tungebaki utumwani Misri. Huu wokovu wa nini huu tumekuja kufanya nini kwa Mungu? Kwa hiyo ndipo tunapata baadaye tunaona kwamba Musa ataambiwa na Mungu atumie ile fimbo, atumie njia alizozitumia. Mara nyingi Mungu anataka kama ulitumia sala ikafanya kazi kwa muomba Mungu, nenda kaitumia tena itafanya kazi. Anasema kama ile fimbo uliyotumia kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, itumie vile vile kupiga mwamba utapata maji. Biblia inasema ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Kwa hiyo tunaona kwamba ndivyo kisa kilivyokuwa. Sio sura ndefu, ni mistari 16 katika sura za Biblia hiyo sio mistari mingi, tunaimaliza mkini kwa wakati. Lakini pia baadaye tutaona kwenye mistari inayofuata nadhani kuanzia mstari wa 10 mstari wa 8 kutatokea pia vita. Wakati wako kwenye shida ya maji, hawana chakula, hawana utaratibu, hawana hata makazi. Yaani wanahitaji tu vitu vya kuishi vya msingi, chakula tu. Wewe asahau nyumba, hawana nyumba, wanalala labda nje. Lakini walikuwa na wingu la Mungu linawafunika, mchana linawatuliza kwenye ubaridi na usiku kunakuwa na nguzo ya moto ni kama umeme. Kwa hiyo hawakukosa msaada wote huu. Ila kwa macho ya kibinadamu hawana cha kwao. Vyote wanamtegemea Mungu. Matatizo yanakuja. Tatizo la kwanza ni ukosefu wa chakula, ni ukosefu wa maji. Tatizo la pili ni maadui, ni Waamaleki wanakuja kupigana nao. Kwa hiyo tunaona haya yote ni matatizo na ndiyo yanatupa somo linalosema matatizo hayana budi kuja. Mtu atakaye kuambia njoo matatizo yako. Kwa hiyo watu wanaenda kanisani eti kumalizia matatizo yao. Hataki usikie umwambie neno la Mungu, anataka umuombee amalize matatizo yake. Apone, afanye nini, apate kazi, apate mchumba, mambo yaende vizuri. Jamani, hiyo ni injili ya uongo. Je, Mungu hapendi tuipate? Anataka tuipate, lakini anataka tupate vilivyo vikuu zaidi. Biblia inasema kumjua Mungu wetu ni kubwa kuliko kuwa kama Bakhresa. Kwani Bakhresa amepata kwa sababu yuko kwa Kristo? Hapana. Dunia inaweza kukupa hivyo vitu. Vyote hivyo. Ina uwezo. Mungu ana uwezo wa kuvitoa, lakini anatupa kile ambacho dunia haiwezi kutupa. Anatupa kumjua Mungu, anatupa kujua kweli. Sema nanyi mtajua kweli na kweli tutafanya huru. Huru dhidi ya magonjwa, dhidi ya mashambulizi, dhidi ya, na mara nyingi watu wanaenda kuombewa, kufanywa vitu fulani. Kwanza wanafanywa mazingaombwe, wanaenda kulipa hela. Lakini ikitokea wakayapata kwa njia zote za kishetani shetani na uongo uongo, vile vitu havitadumu hata mwezi. Na mara nyingi havitokei kwanza. Nadhani Wakristo wanaweza kuwa mashahidi, hata wale wasiopenda mahubiri wanaweza kuwa mashahidi kwamba wale waombeaji lengo lao ni kupata senti. Basi. Huwezi ukajua kwa nini watu wanaendelea kuwafuata, ni kwa sababu wamepumbazwa ndio, lakini hata watu wa duniani wanajua kwamba wale watu ni waongo. Imefika sehemu ambapo watu duniani wanaofahamu kuliko watu wa kanisani. Wa neno la Mungu. Sasa sisi tusiwe hivyo. Haiwezekani tujue Biblia hii. Hivi tumeshasoma vitabu vingapi vya Biblia? Vingi. Bado tunaendelea tudanganywe. Tuendelee kufanywa kama tutupe tupe huku na huku, tutakuwa basi ni watu wa hasara kweli kweli. Lakini sisi tusiwe hivyo. Na tusiishie kushiba na kujua kweli, tuwajuze na watu wengine. Mjuze jirani yako, mshike mkono, mkaribishe kanisani ajue kweli. Huwezi kujua utakachokuwa umemsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo tuko katika hoja inayosema matatizo yanapokuja yasitugawe, yasitutenganishe, bali yatuunganishe. Tutumie matatizo kama fursa. Kama fursa. Ngoja nikuulize labda. Wewe labda ni mzazi. Ikatokea labda una watoto wako labda watatu, wanne, watano au una bahati kuwa na uzao ambao Mungu ameutoa kwenye una watoto 12 kama Yakobo. Akatokea mmoja akapata labda ugonjwa. Ugonjwa ni tatizo sio tatizo? Ugonjwa ni tatizo sio tatizo? Watu leo wanafikiri umaskini ndio tatizo peke yake. Ugonjwa ni tatizo. Aya, labda akaenda akaugua ugonjwa akaparalyze akawa hana uwezo. Wewe mzazi, kati ya wale watoto wako wazima na huyu, yupi utatakiwa kuwa karibu naye zaidi?
Hawa wazima au huyu utamtelekeza? Utakuwa na huyu, si ndio? Ndivyo tunatakiwa tuwe. Leo hii ndani ya familia naweza nikaongea na watu ambao labda ameoa, ameolewa au ni watoto watakuja kuwa na miji yao. Sio lazima iwe familia mume na mke, inaweza kuwa ni watu wanaoishi ndani ya nyumba moja. Watu wanaweza kaishi wakiwa wajomba, wakiwa wote wale ambao hebu muamshe mtoto ambaye amesinzia hapo. Hao watu matatizo yanapotokea katikati ya kanisa, katikati ya familia, katikati ya watu wote ambao wameshikana katika kusanyiko la kimungu. Familia ni kusanyiko la kimungu, kanisa ni kusanyiko la kimungu, la dunia siwezi nikalisemea kwa sababu sio eneo langu. Sio eneo langu. Hata la mtaa siwezi nikalisemea kwa sababu mtaa sio kusanyiko la kimungu. Lakini nalo yamkini naamini haina ubaya. Inatakiwa hayo matatizo yatulete karibu. Yatufanye tuweze kuongea, yatufanye tuweze. Leo hii matatizo yanatoka ndani ya familia ndiyo yanavunja ndoa. Labda anatokea mama alikuwa na kazi nzuri akafukuzwa, inakuwa ndo mwisho wa amani ya familia. Kwani hata kama atakuwa amesababisha tatizo mwenyewe, sio wakati wa kuzodoana. Sio wakati wa hawa watu kuanza kumpiga Musa. Hem, twende kwenye mistari ile tusije tukahubiri hewani. Biblia inasema mstari wa kwanza Kutoka 17 anasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu, na hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa. Kuteta ni lugha tu ya kibiblia, lakini ni kama kubishana, kukaripiana, kugombana, Musa mbele anasema hao watu wanakaribia kunipiga kwa mawe. Kimsingi walikuwa wanajiandaa kama kumshambulia. Ni kushambuliana huko. Nani anadhani kwamba ni mapenzi ya Mungu ndani ya familia watu washambuliane? Lakini ni Wakristo. Wakristo ndio wanaoshindana hivi. Labda alikuwa na kazi ikaisha. Ninazijua familia nyingi kabisa ambazo mambo yalikuwa yanaenda vizuri, tatizo likitokea labda mlishaji wa familia kwa kawaida ni baba, mambo yakamtokea basi. Yule mkaka anaweza kamwacha, wanaweza kawa mwanzo wa kugombana, kukawa mwanzo wa matatizo. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba, na haijalishi kwamba haya matatizo kayaleta nani. Matatizo mengine yatakuja yenyewe. Kuna matatizo ya kujitafutia. Emjiulize familia ambayo kuna mtu labda ana cheo, ana nafasi, ni mla rushwa, anakuwa anakula rushwa, anafanya nini, analeta hela, mambo yanaenda vizuri. Ile rushwa ilikuwa ndio inawafanya wa enjoy maisha. Hivyo havipo duniani. Vipo vingi. Halafu akaenda akakamatwa na rushwa. Akafukuzwa kazi. Au akatakiwa kufilisiwa. Sasa hii rushwa wakati inawaunganisha kula na kushiba na kufurahi, kwa nini basi isiwaunganishe ikitokea kuwa ndio tatizo? Lakini ni Wakristo hao. Sisi sio wema binadamu. Sio. Na tutaona kwamba matatizo hawa watu wako hawana maji, wana tatizo la msingi kabisa. Hawana maji. Tatizo lao ni la msingi. Unaweza kukuta labda hilo tatizo litatokea ndani ya familia wakagombana kwa sababu ya njaa. Ni njaa ni tatizo la msingi. Sio tamaa ya kwenda kupata vitu vya juu sana na kutafuta kila vazi jipya lililotokea na mtindo mpya. Hapana, ni mahitaji ya msingi. Hawa watu wana tatizo la msingi. Nitakuonyesha tofauti yao na Mkristo wa kweli ambaye mfano wako utakuwa Musa. Na nitaenda pale baadaye. Kwa hiyo matatizo yanapokuja tusome ule mstari wa pili anasema kwa hiyo watu wakateta na Musa wakasema tupe maji tunywe. Musa akawaambia kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Mstari wa 3, watu wakawa na kiu huko nao wakamnunganikia Mungu wakasema mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu na kiu. Watoto mlipewa na huyo Mungu. Kwa nini mnamdai Mungu haki mbele ya kitu alichowapa? Mtu anasema umetufikisha hapa unatutesa na watoto wetu. Hao watoto mpewa na Mungu kwanza. Sio wako.
Sio kwako. Sio kwangu pia. Na mifugo yetu huji ni uliumba mfugo hata moja? Ni wa Mungu. Akitaka kuwaua sio hana tatizo, ni mali yake. Wakati mwingine tufike sehemu tumjue Mungu ana nafasi gani. Ni mali yake. Nani aliyeumba mfugo wa kwake? Nani aliyejizalia watoto wa kwake? Ni wa kwake. Lakini okay, tuseme ni wa kwao, hawajakosea kulalamika hivyo. Kimsingi wanacholalamikia ni kweli, lakini Mungu anatuambia kosa tunapopata matatizo, pati tu ya somo letu au sehemu ya pili ya somo letu, yasitugawe, yasitenge kundi hili dhidi ya Musa, dhidi ya Haruni msaidizi wake, dhidi ya Miriam, dhidi ya wao kwa wao. Inaonekana walikuwa nao hawaelewani, salamu zikaisha. Wanaamka asubuhi wamenuniana ndani ya nyumba. Sawa, matatizo. Ni Ukristo gani? Ukristo gani? Ukristo gani? Kosa la Musa ni nini? Matatizo yanapokuja yasitufanye kumnungunikia Mungu vile vile. Kwa sababu mara nyingi unapokuwa mnanungunikiana ninyi. Kwa hiyo matatizo ni halali haya, ni haki. Wana haki ya kulalamika. Lakini wananungunika. Ukipata ugonjwa, nikipata ugonjwa, usimnungunikie Mungu. Mungu, kwa nini umefanya hivi? Hapana. Tuna jukumu. Baadaye tutaona tumlilie Mungu badala ya kumnungunikia Mungu. Na kama nisicheleweshe huo ujumbe, niliona ni ufanye ujumbe wa pili, lakini ujumbe umeshikana huu. Matatizo yatakuja. Yasitutenge. Wakati mwingine tusitegemee furaha kwa sababu hakuna matatizo. Ukisubiri kuwa na furaha wakati huna matatizo, ujue utakao upate furaha. Nani nielewa? Huo ukweli. Huo ukweli. By the way, Biblia inasema tulishawahi kujifundisha somo halina muda mrefu, nafikiri wiki kama mbili zilizopita. Hakuna matatizo yanayodumu milele. Tuliliona ilikuwa Farao alikuwa tatizo kwa Kristo, lakini baadaye Farao alikufa. Tatizo linakufa, linaondoka, unalisahau. Mimi ninajua matatizo yaliwahi kunipata kwenye maisha yangu ambayo nilikuwa nikiangalia naona ni mlima, naona kama yapo milele, naona kama yatakuwepo mimi nitayaacha baadaye mpaka sikumbuke hata mwaka yaliyoisha. Ni kumbukumbu ya zamani kabisa wala haipo. Na mimi bahati nzuri, watu wanaonijua nina bahati nzuri sana ya kusahau sana vitu. Yaani vitu vya nyuma navifuta na nashughulika na vya leo. Si wakati mwingine si vibaya kukumbuka baadhi ya vitu, lakini sahau hata hayo matatizo kwa sababu muda wako ulishaisha. Kuna mtu mwingine tatizo la zamani linamtesa leo kama vile bado lipo. Unakuta tu tatizo la zamani analikumbuka. Hapana. Sivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona hawa watu wana matatizo ndio, wana njaa ndio, wana kiu ndio, wana shida ndio, wana umaskini ndio, hawana kazi ndio, wana jirani zao wanawatesa ndio, mume wake anamsumbua ndio, mama yake hampendi ndio, baba yake hampendi ndio, mtoto wake ni amekuwa mkorofi ndio, lakini asimlalamikie Mungu. Mungu hataki alalamikiwe, hataki anungunikiwe. Lakini Wakristo leo ndivyo walivyo. Hata katika kuomba kwao wanakuwa kama wanambwekea Mungu. Shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Jamani, lawama, kejeli. Kutamani kurudi Misri. Najuta kwa nini hata niliolewa na wewe. Mimi hivi kwa nini nilikuoa? Pia tuchunge kauli zetu. Jamani, tukibahatika kujifunza mambo ya Mungu. Bahati mbaya dunia hii haijifunzi mambo ya Mungu. Sio bahati mbaya kwamba labda ni uchaguzi au ni vyote. Lakini ukibahatika kujua mambo ya Mungu, wakati mwingine tusiseme maneno. So maneno yanaacha alama. Hasa yanayohusu mateso, yanayohusu ubaya tunaotendewa wengine tuyaache. Kuna ya kusema vile vile, kuna ya kusema. Na hasa yanapokuwa yanahusu watu wengine ambao wako chini ya himaya yao. Labda ni mtu anataka kumtesa mwanao, anataka kumtesa mkeo, anataka kumtesa mmeo. Lakini ni jukumu la mume kumlinda mke, sio jukumu la mke kumlinda mume.
Kwa hiyo tunaona matatizo yatatokea kwenye familia, yatatokea katika kanisa, yatatokea popote pale, ya badala ya kututenga yafanye nini? Yatuunganishe. Tukifika kwenye hatua hiyo ya kuwa wamoja. By the way, tusisubiri hata matatizo ndio yatuunganishe. Tuwe tumeungana hata kwenye furaha. Pia kuna watu nyingine furaha zinawatenga. Hamjawahi kuona? Yani huyu amepandishwa cheo, huyu amepata, ndio inakuwa mwanzo wa kutokuonana kwa sababu kila mtu sasa amejitosheleza. Nako ni tatizo la pili. Yaani mbele ni tatizo, nyuma ni tatizo. Lakini ni jukumu letu ushirika, umoja. Kwa wale ambao Mungu ameweka pamoja, wawe na ushirika na umoja. Ukisoma nilitaka labda twende pale, twende katika kitabu cha Samuel. Tulikuwa kwenye Kutoka. Si vizuri tusome sehemu moja bila kwenda kuthibiti, bila kuangalia mifano ya namna ya kuyafanana haya mambo katika maisha kila siku kwa kusoma sehemu mbalimbali za kwenye Biblia. Soma Samuel wa kwanza. Msikiza mfano mzuri. Mfano mzuri. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza tusome mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Huyo ni Elikana. Msingi Biblia inaonyesha Elikana alikuwa mcha Mungu. Ni jina zuri. Kwa sababu mtenda. Ana wake wawili. Of course haikuwa mapenzi ya Mungu kuwa na wake wawili. Lakini kwenye Biblia kuna watu vitu kama hivyo ni wanadamu. Ana hao wake wawili. Mmoja ana watoto, ana uzao. Kwa hiyo katika matatizo moja wapo ni utasa, kukosa watoto. Hiyo ni tatizo kubwa. Kuna watu watoto wanaona ni mzigo, lakini ni baraka na neema ya Mungu. Huyu hana hata mtoto. Elikana inamfanya tatizo la huyu kukosa, na tatizo halikuwa la Elikana kwa sababu alikuwa na watoto na Penina. Walikuwa sita kama sikosei. Sijui wangapi. Lakini inaonyesha kwamba alipokuwa anafika labda kutoa zawadi zake na kutoa dhabihu na vitu vya kuwapa, Penina alikuwa anapewa yeye sehemu moja na sehemu za watoto moja moja. Lakini kwa Hana alikuwa anatoa sehemu hizi mbili. Naweza nikasema tatizo la utasa, la ugumba wa Hana lilikuwa linamfanya Elikana awe karibu naye zaidi, linamuunganisha naye kuliko kuwatenga. Elikana wako wangapi wa leo hii? Hawapo. Hawapo. Wa hivyo hawapo. Ni kusimangana. Wewe kwanza inaonekana hii ni ukoo wa kwenu hii. Mmeitoa kwenye ukoo. Tatizo hili umekuja nalo. Mizimu ya kwenu. Si unaona mimi na watoto hapa. Lakini Elikana mcha Mungu. Siwezi nikajua maisha yake ya kila siku, lakini katika eneo hili kuna tabia ya kudhani kwamba watu kwenye Biblia walikuwa wafanye makosa, tunataka kila mtu mfanye mtakatifu. Hapana, kwenye eneo hili ni mfano mzuri. Biblia inasema, sitaenda huko, Luka mlango wa 22 mstari wa 28. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, huwa ni mstari mtamu napenda kuusoma. Anasema ninyi ndio nimesema tusiende huko lakini twende. Ninyi ndio mliodumu pamoja nami katika shida zangu. Shida ndo matatizo kwa lugha nyingine. Uwezo kuvitofautisha. Anasema katika Luka 22:28 Biblia inasema hivi. Anasema kuanzia mstari ule wa 28 anasema nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Majaribu ndo shida hizo. Hawa watu matatizo aliyokuwa anayapitia Kristo hayakumtenga na mitume wake. Ukiacha wale baadhi.
Yesu anakiri kwamba jamani mmedumu pamoja nami. Je, ni nani yuko tayari kudumu na mwenzake wakati wa majaribu yake? Kuna watu wengine anaenda akipata kesi kazini, amepata kesi popote, inakuwa ndo mwisho, anabaki peke yake, anakimbiwa na mwenzake. Ipo haipo? Inafanyika kwa wapagani peke yao. Zaidi sana kwa Wakristo akinaweza kukuhakikishia. Lakini kwetu isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Anasema mstari wa 29 anasema nami nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi. Ninyongeza kwamba tunapodumu pamoja katika matatizo kama hawa mitume walivyodumu na Kristo katika matatizo yake, inawafanya sasa waje wafanikiwe pamoja. Biblia inasema tukiteswa pamoja naye tutatawala pamoja naye. Ukidumu na shida za mtu katika shida zake, utadumu naye katika furaha yake. Kwa sababu mwisho wa furaha, mwisho wa shida, hasa majaribu ya kimungu, huwa ni furaha. Hebu kumbuka taabu alizozipitia Daudi wakati anapambana na Sauli. Mungu anamuinua Daudi, anamwandaa kwa mfalme wa milele. Anamuondoa Sauli, lakini yuko anamtumikia Sauli, ni amiri jeshi mkuu. Daudi alikuwa na watu waliokuwa hawaachani naye, baadhi. Alikuwepo na Yonathani naye kidogo akawa anajitahidi, lakini na nini alishindwa kutawala naye kwa sababu alikuwa hajashikana naye sana. Walikuwa marafiki sana lakini anamwacha Daudi anahangaika peke yake. Tunapohangaika na Daudi katika mapango ya Siklagi kule alipokuwa na kote kule Mikimashi wapi alipokuwa anakaa, tutatawala na Daudi katika tukihangaika na Kristo tutawala na Kristo. Nawaambieni, huo ndio kweli. Hizi ahadi huwezi ukaambiwa na mamlaka ya dunia hii, hazipo. Unaweza kudumu nazo kwa muda wa mwaka mmoja, mwaka mwingine labda mtu anakufa au mtu anapotea. Lakini tutadumu pamoja na Kristo. Hizi ahadi huwezi kuzipata sehemu nyingine, zinapatikana kwa Kristo tu. Anasema katika Timotheo wa pili, mfano mbaya sasa. Huu ni hiyo mifano mizuri, mitume alikuwa wazuri, Elkana alikuwa mfano mzuri. Lakini Paulo anasema hebu twende pale kidogo, oh muda umeenda. Paulo anasema katika Timotheo wa pili mwisho, ile sura ya mwisho kabisa ya Timotheo, kutoka kwenye Timotheo naenda kwenye Tito, mlango wa 4, Timotheo wa pili 4:16 Biblia inasema, twende haraka. Anasema katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Huyu mtu alikuwa amepata kesi, Paulo. Bali wote waliniacha, naomba wasihesabiwa hatia kwa jambo hilo. Matatizo ya Paulo yalimtenga na watu na marafiki zake na watu wake, watu watenda kazi pamoja naye. Linaweza kutokea tatizo lolote katikati yetu. Lazima tujifunze kulishinda, kuishi yani kuruhusu tatizo. Kuna lugha ya Kiingereza inaitwa to weather the storm. To weather the storm ni kuvumilia mpaka dhoruba itakapokuwa imepita. Usikubali upite kabla ya dhoruba kupita. Wewe ukae mpaka dhoruba ipite uendelee kuishi. Inawezekana. Njia ni ipi? Njoo hapa tuendelee kufundisha Jumapili tutajifunza mambo mengine. Tuendelee kuimarishwa katika Kristo. Kwa kuamua tu kichwani kwa nguvu zetu vile vile huwa haiwezekaniki. Huwa haiwezekaniki kirahisi sana. Tuendelee mbele. Twende katika, kwa hiyo ombi langu kwako ni hili. Somo hili. Kwa sababu ni mambo ambayo yatatokea mara nyingi mara nyingi sana. Tujitahidi kwa kadri inavyowezekana kulifanya sehemu ya maisha yetu kwa kweli. Kuna vitu vingine ambavyo unavisoma tu unavifahamu, lakini kuna vingine ambavyo unatakiwa kuviishi. So matatizo yatakuja. Hoja ya pili ambayo ilikuwa inafanana na ile, turudi pale kwenye Kutoka, hoja ya pili inaanzia mstari ule wa 4 inasema usimlalamikie Mungu bali mlilie Mungu. Matatizo yakija na ukaona Mungu anakufaa kumuhusisha kwenye matatizo yako. Kuna watu wengine anaweza akahusisha waganga wa kienyeji, akahusisha ndugu na jamaa vyote. Sio hiyo ndugu na jamaa sio mbaya, waganga wa kienyeji of course ni mashetani, watumishi wa shetani. Ila kama tukiamua tumuingize Mungu, tusimuingize kwa kumlalamikia, kwa kumnungunikia kama hawa na wa Israeli. Tumuingize, some mstari ule wa 4. Biblia inasema kutoka 17:4 anasema hivi: Musa akamlilia Bwana Akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu nawe utalipiga jabali na maji yatatoka watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee ndio wakapata maji. Amina.
Amen.
Tunaona kwani Musa hakuwa katikati ya matatizo? Je, reaction au hatua alizozichukua Musa zinafanana na hatua za wana wa Israeli? Hapana. Sasa mimi na wewe tuwe Musa.
Amina.
Si tunaojua kweli. Musa mstari wa 4 anasema Musa akamlilia Bwana. Wana wa Israeli wakamnungunikia Bwana. Wako sawa hawa?
Hawako sawa.
Piga magoti mlilie Bwana. Je, alipo Musa wana wa Israeli walipokuwa wakimnungunikia Bwana, Mungu alikuwa anawajibu kwa furaha? Hawa wanaomlilia, huyu anayemlilia Musa, Mungu kamjibu na vizuri, si ndio? Kamwambia mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitatangulia utanikuta pale, twende utakuta mwamba, njoo na ile fimbo, tukafanye kazi tuliyoizoea ushindi. Maji yakatoka. Tumlilie Mungu. Na wakati mwingine mtu anataka kuviunganisha kuvichanganya, analia na kunungunika kwa pamoja. Sawa, wakati mwingine kuna mazingira ya kunungunika, usije ukajihukumu sana ukasema labda niko namnungunikia Mungu, ukawa hujui kama kabisa kabisa kwamba niko kwenye kunungunika. Wakati mwingine uko katika hali ambayo huijui, mimi mwenyewe inanikuta. Kwa hiyo nikiwa nawapa mfano, mimi ndo nawahubiri na nawaambia na mimi huo udhaifu naupata. Kwa hiyo ni vizuri kwamba unaona kwamba sasa siko peke yangu. Kwa nini nijifanye mtakatifu sana? Wakati mwingine naweza nikapita katika hali nikawa nashindwa kuelewa kwamba niko namnungunikia Mungu au niko namlilia Mungu. Sasa jukumu letu ni kujua kwamba hivi vitu vili viko tofauti, vinatokea katika mazingira yanayofanana ya shida na matatizo, basi tujaribu kujizoweza kufanya kama alivyofanya Musa, tusifanye. Kwa mfano unapoanza kumwambia lakini Mungu kwa nini ananikuta haya pekee, yaani wengine wote unaona mambo yao yameenda vizuri, watoto wao wanaenda vizuri, mimi hapo unamnungunikia Mungu. Hapo unamnungunikia. Unapoanza kujilinganisha na waliofanikiwa kama fulani na fulani. Hiyo haipo kwenye maisha yetu kwani? Mbona yuko vile, mbona yuko vile, mimi peke yangu? Hapo tunakuwa kama tunanungunika. Lakini upana wake wote, yani muktadha mpana ni kwamba uelekeo wa moyo wetu utatujulisha kwamba hapa tuko katika mode ya kunungunika au tuko katika mode ya kumlilia Mungu. By the way, Mungu anapenda tumlilie. Yesu anawaambia wanawake wa Israeli wa Yerusalemu, anasema enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie, msinililie mfanye nini? Mlilie, jililieni na watoto wenu. Mungu anapenda tumlilie, tulilie na watoto wetu. Mama ambaye una mtoto, ana mwaka 0, ana miaka 50, ana miaka 70, mlilie mwanao bila kujalisha umri, lakini akiwa mdogo mlilie zaidi. Mlilie Mungu kila siku kwa ajili ya mtoto wako. Nakwambia. Mlilie. Kuna mtu mwingine anajua tu kumvalisha, kumpendezesha, kumweka mbele, wakati mwingine na kumsifia mbele za watu, sawa? Lakini kumbuka kumlilia unapokuwa kwenye chumba chako cha siri. Kwa sababu Mungu alichotuambia tuwalilie watoto wetu. Na aliwaambia mabinti wa Yerusalemu. Kwa wengine sio tabia nzuri sana ya kina baba kulia, lakini kuna mazingira ya kulia kama ya Musa. Hem, tuende katika kitabu cha Marko, tutaenda kwenye Luka, alafu tutakuwa tumemaliza hicho kipengele, tutaenda sehemu nyingine. Tuende katika Marko 4. Tuende haraka kidogo na nataka hii mistari tuisome kwa pamoja alafu tuilinganishe. Marko 4, tusome 38, Biblia inasema hivi. Marko 4:38 anasema hivi. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha. Wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Hawa watu wako wanamlilia, wako wanamnungunikia. Hawa ni wanungunikaji hao. Si kitu kwako tunaangamia. Yaani unatuona sisi tunaangamia hivi hivi unaona tu.
Ndio tuko tunakulilia hivyo? Hapana. Wako wanamnungunikia. Na aliwasaidia kwa sababu naye alikuwa humo humo, lakini maneno aliyowapa hayakuwa mazuri, anasema ninyi bado na ninyi hamna imani. Si vizuri Mungu atuambie kwamba hatuna imani. Na Mungu anasema mpaka leo, sio kwamba aliwaambia kwa kinywa chake enzi hizo, basi na mimi na wewe anatuambia. Anatuambia katika mioyo yetu. Na angalia unakuta huna imani. Unachokiomba unapita juu juu. Huna imani. Mungu anakuambia huna imani kuomba kwako. Hebu tuone katika tulikuwa kwenye Marko, tuone kitabu kinachofuata kulia kuna Luka. Luka mlango ule wa 17, Biblia inasema mstari wa 12. Luka 17:12 Biblia inasema hivi. Luka 17:12, sikiliza maneno haya. Anasema na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Hawa watu walilalamika, walimlilia au walimnungunikia? Walimlilia. Kundi lipi kundi ambalo linasema vizuri mbele? Au waliomwambia mwalimu hivi wewe tukiangamia hujali eh? Hawa ndio hao ni mitume ujue. Hawa ni wakoma. Wakristo wa leo wanamnungunikia Mungu, dunia inamlilia Mungu la ajabu. Tunaona wakoma ambao yamkini wanaweza kuwa kwanza yamkini leo mara ya kwanza namuona Yesu. Anasema yule anayepita ndio Yesu mwenyewe huyo. Wakasema mwalimu usiende mbali turehemu basi. Akasema mnendeni mkajionyeshe kwamba kwa walipokuwa wanaenda wakatakasika. Watu wa dunia, mitume wanajihesabia haki. Tunamnungunikia Mungu tunapojiona tuna haki. Jamani, ukiona umekula umeshiba, umshukuru Mungu, seme mimi ni mtumwa nisiye na hatia, sikustahili. Kweli kabisa. Kuna watu ambao hawana hali mbaya kuliko kwako. Kuna mtu mwingine hajawahi hata kukanyaga kwenye kiatu, lakini ashwa hivyo. Kwa hiyo tusianze muda wowote tukishaanza kujilinganisha na wanadamu. Ukisoma katika Yesu mwenyewe alilia. Alimlilia Mungu. Tuende katika Luka mlango ule wa 27. Tuko kwenye Luka. Sio Luka. Mathayo. Mathayo 27. Biblia sina hatuna haja ya kufungua pale. Tunaijua. Yesu akamlilia, akalia kwa sauti kwa akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tunapoingia katika matatizo. Yesu aliingia katika matatizo, alichukiwa na taifa lake, akahukumiwa na watu wa taifa lake. Akapelekwa kwa liwali Mrumi. Pilato akahukumiwa kufa, japo Pilato alikuwa ameona kitu alichokifanya, alimlilia Mungu wake. Unaweza kusema sasa alikuwa Mungu alifanya nini? Sasa nikajua vitu vingine ni siri za Mungu, lakini mimi ninachokiona kwa vile alilia na mimi nitalia. Kwa sababu alilia na mimi nitalia. Kulia ni alama ya unyenyekevu. Ukiwa na mtoto kwa mfano ukamchapa ukaona analia, ujue mtoto anaelewa. Ukimchapa ukaona anakauka na kuangalia hivi, ujue huyo halilii. Sio kwamba fimbo hajamuingia, hapana. Fimbo imemwingia mwilini lakini moyoni hajamuingia. Amekosa unyenyekevu, huyo habadiliki. Kulia ni unyenyekevu. Leo hii watu tunaomlilia Mungu na kumwomba Mungu tunaonekana ni wadhaifu. Tunaonekana ni wadhaifu. Lakini kama ni wadhaifu basi Yesu Kristo alikuwa dhaifu kuliko wote kwa sababu alimlilia Mungu vile vile. Kunungunika ni alama ya kiburi. Umejihesabia haki. Kunungunika ni kusema kwamba hapa nilipo nitakiwa niwe juu ya hapa. Hivi unajua kuna watu wengine wanamnukia Mungu wakati wana kila kitu. Kuna watu wengine wanakuta ana chakula, ana nyumba, ana makazi, ana kila kitu lakini bado hajaridhika. Biblia inasema kuridhika na utaua kunafaa sana. Mtu anakuta hajaridhika. Hebu wewe niulize, mnakaa pamoja na mimi. Mimi ni tajiri kuliko watu wa Tanzania. Sinapungukiwa vitu vingi mlioko pamoja na mimi, ndio sio? Nani anahisi kwamba huwa sijaridhika kwenye maisha yangu? Mimi ndio naye wahubiri.
Mnaweza kusema yule jamaa inaonekana mienendo yake hajaridhika kabisa. Sijaridhika kweli? Hapana. Moyo wangu umeridhika na ninachokipata. Paulo anasema mimi nimefundishwa vyote. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa na kuona njaa, nimefundishwa kuridhika katika hali zote, katika njia zote. Wakati mwingine. Lakini haituzuii. Unaweza nikatoka hapa nimeridhika baadaye nikamrudia Mungu. Wakati mwingine namrudia katika mambo ya mapenzi ya Mungu mwenyewe, yanayompendeza Mungu. Huwezi kutoka hapo kwa mlilia Mungu, unasema Mungu, inaonekana mbona wenzangu wote wamepandishwa vyeo mimi sijapandishwa. Hicho mlilie Mungu kwa sababu huna maji ya kunywa, huna chakula. Mlilie Mungu kwa ajili ya siku za kesho zijazo za giza. Sio kwa sababu hujafanywa vitu vikubwa kama vya watu wengine. Utakuwa una tofauti na hawa mitume wanaosema ina maana tunapoangamia hujali vile hujali yani hujihusishi na matatizo yetu. Unajua kuna watu wanadhani kwamba Mungu hajihusishi na matatizo yao. Biblia inasema anajishughulisha na shida zetu Mungu. Biblia inasema katika Luka 23:27 anasema enyi binti wa Israeli 27 23. 23 27 Luka ni sio 27 23 27 na 20 anasema enyi binti za anasema walilieni watoto wenu. Tukumbuke kumlilia Mungu, kuwalilia watoto wetu. Lakini pia naomba ni tusichoke. Tujifunze vitu vingi. Tukiwa hapa tunatumia kama saa moja kwa kujifunza, ukiacha vipindi vingine. Hiyo saa moja tuitumie vizuri kujifunza. Maana sio saa nyingi. Siku moja na siku ina masaa 24. Wewe unakuta hii saa moja kwa muda wa wiki siku zote za katikati ya wiki ni muda mfupi kiasi chake. Tutumie kwa faida. Hem tuende kwenye Kutoka 15 17 ile ile tulipokuwa. Tusome mstari wa 15 na 16 mbele kidogo. Anasema hivi. Kutoka 17 tusome mstari wa mistari miwili ya mwisho ni 15 16 anasema hivi. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, hayo madhabahu ya eneo lile, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na tuanzie mstari wa 14 samani. Nilikuwa nimerudi. Anasema hivi. No. So samani. Twende mstari wa 7. Nilikuwa nimetangulia kwenda mbele zaidi. Twende mstari wa 7 samani. Anasema hivi, mstari wa 7. Anasema hivi. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba. Maana hapa kuna kumbukumbu mbili. Hii kumbukumbu ya kwanza ni ya Masa na Meriba kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, ni kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu katikati yetu au sivyo? Unaona sehemu inaitwa majina mawili. Moja kwa sababu wamemjaribu Mungu, nyingine kwa sababu wamemlalamikia Mungu. Ni vitu vinafanana. Wakawapa majina mawili Masa na Meriba. Hii Meriba itakuja kumgharimu Musa huko mbele. Meriba hii sio nzuri. Tunapomnungunikia Mungu, tunapomjaribu Mungu, tunapompungukia Mungu katika kuamini kwetu, tunaacha jina la Masa na Meriba katika kumbukumbu zetu. Mnanielewa hilo? Hii habari ya manunguniko, ya mateto haiishi, inaacha jina. Minungunikaji hii, mijitu sio na imani hii. Mimeriba hii, Masa hawa. Mungu analazimika kuwafanya nini? Kuwawekea kumbukumbu mbaya. Sasa ile kumbukumbu siku nyingine tatizo litakapokuja itakuwa inakumbukwa tena. Lakini hivi tungeweka kumbukumbu ya kumwamini Mungu na kumlilia Mungu, tatizo likija mara ya pili tutakuwa tunaelea katika ufanisi wa awali. Lakini tutakapokutana na tatizo la pili tutakuwa tunaenda kwenye kumbukumbu ya matatizo ya nyuma. Jamani, tuelewe hili somo. Tusaidie. Tusaidie. Kwa hiyo kumbukumbu mbaya tunapokuwa tumepita katika kujikwaa, katika kutokuelewana na Mungu, katika kumjaribu Mungu, katika kufanya nini, tunaacha kumbukumbu mbaya. Tunaacha Meriba na Masa. Hebu Na mambo mengi kweli kweli. Kwa mfano ukisoma katika Samueli wa kwanza tulinganishe vitu vizuri. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12. Sitaenda kule kwa ajili ya muda. Waliposhinda Samueli alipokuwa ameongoza hakuwa askari wa vita ndio. Lakini ule utumishi wake ulileta vita, washinde vita dhidi ya Wafilisti. Tulikuwa tulisoma hiki kitabu tukakimaliza sura 31 zote. Alijenga madhabahu yale akayaita Ebeneza. Hata hapa Bwana ametusaidia, si ndio? Kumbukumbu nzuri. Nani anapenda kumbukumbu ya Meriba na Masa dhidi ya kumbukumbu ya Ebeneza? Mimi nataka Ebeneza, wewe? Unatafuta Ebeneza pamoja na mimi? Basi tumlingane, tulilie Mungu, tusimnungunikie Mungu. Matatizo yapo kabisa. Lakini vile vile tusipende kuyaishi matatizo. Tufate kanuni za Mungu za kuyashinda matatizo, zipo nazo. Zipo. Zipo kanuni za Mungu za ushindi dhidi ya matatizo. Kwa hiyo tunaona kumbukumbu ya matatizo. Tena katika hoja ya tatu fupi, hizi hoja za mwisho mwisho sio ndefu sana. Hoja ya tatu inasema hivi. Ni kidogo sio nzuri. Nani anaweza kusema kwamba somo la leo linakatisha tamaa? Tunahitaji masomo yasikatishe tamaa. Hii habari yote imekaa kukatisha tamaa, lakini somo halikatishi tamaa. Lakini hii inayokuja kidogo ni ngumu, lakini nayo ina matumaini ndani yake. Hoja ya tatu inasema katikati ya tabu adui huinuka. Katikati ya shida, shida nyingine inakuja. Unajua unaweza kuwa huna pesa. Sawa? Wakati ulikuwa na hela yako kidogo na nini imeisha leo matatizo yameanza umeishiwa, si ndio? Kesho mgonjwa mtoto akaumwa. Inatokea itokee. Ipo haipo. Ile siku kabisa umeingia kwenye tatizo rasmi la ukosefu wa labda ukosefu wa pesa au hali imechacha. Ndio tatizo linaanza siku hiyo hiyo, jioni hiyo hiyo. Hem tuende kusoma katika kitabu cha Kutoka pale palipokuwa 17, so mstari wa 8 anasema hivi. Wakati huo wa Amaleki, yani umo kwenye matatizo, hawana maji hata ya kunywa. Hawana nini? Sikiliza kinachotokea. Wakati huo wa Amaleki wakatokea, wakapigana na Israeli huko Refidimu. Sasa wewe jiulize watu hawana hata maji ya kunywa. Huyu Yoshua anaenda kufanya nini? Anaenda kupigana hajanywa hata maji. Lakini Biblia inaonyesha kwamba walikuwa wametoka kupata msaada wa Mungu, wamekunywa maji. Lakini hawa watu walikuwa bado ni wadhaifu, walikuwa jangwani, hao wako njiani. Nadhani hata jiografia ya mahali walipokuwa walikuwa hawajui, walikuwa wamefika tu sehemu. Hawaijui labda majirani zao mbali wa huko wako wapi nini wageni. Hebu jiulize unapokuwa bado mgeni sehemu alafu kukutana matatizo ukiwa ugenini. Matatizo mabaya haya. Kwa hiyo wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki, kesho nitasimama juu ya kile kilima. Wanagawana majukumu. Musa ni mzee, ni mwenye busara, ana uvuvio wa Mungu, ni muumbaji, ni mwenye kubeba maono ya Mungu, analichunga kanisa la jangwani lile, lakini na vijana watenda kazi. Leo hii hatuna kijana hata mmoja kanisani. Hatuna Yoshua hata kidogo. Lakini watakuja. Watakuja. Anamtuma Yoshua anasema nendeni wewe kapigane, mimi nitapanda juu ya mlima, nitatumia ile fimbo ile ile, uzoefu ule ule. Unajua Mungu anajua kwamba ametupa fimbo mkononi. Ametupa fimbo ya maombi, ametupa fimbo ya neno la Mungu. Mtu mwingine anaweza kafikiri hivi nikisoma Biblia yangu, kusoma Biblia sasa kutaondoaje matatizo yangu ya umaskini wangu na shida zangu? Ni fimbo ya Musa, fimbo ya Musa inapasua bahari wanapita. Inapiga miamba wanakunywa maji. Inainuliwa juu wanashinda vita. Ndio Biblia, ndio neno la Mungu. Yani watu wengine wanadhani kwamba labda nguvu za Mungu labda ni kitu fulani, ni hapana, neno hilo hilo kulisoma tu peke yake na kusikia na kulikubali linafanya kazi zote, kama fimbo ya Musa ilivyokuwa inafanya kazi zote. Tusidharau kulisoma neno la Mungu. Nani anahisi kwamba fimbo ya Musa na neno la Mungu kipi kilikuwa kina nguvu zaidi? Hii Biblia tulio nayo na ile fimbo ya Musa, ipi ambayo unadhani ungetamani uwe nayo zaidi? Neno la Mungu lina nguvu zaidi. Biblia inasema neno la Mungu limeinuliwa juu zaidi kuliko jina la Mungu. Zaburi ya 138 mstari wa 2. Kwa hiyo tuna msaada mkononi wa kutosha.
Upo. Upo. Hebu ngoja niwape swali la kuwajaribu kidogo, sio vibaya. Unadhani ukitafuta ukipima kwa kilo, kama ingekuwa kuna mzani wa kupima kilo, matatizo aliyo nayo Bakhresa pale ni tajiri. Na matatizo mwananchi tu mdogo mdogo aliye nayo ukaiweka kwenye mzani, unadhani lipi ni yapi mazito kuliko ya mwenzake? Yatakuwa Bakhresa. Kwa mfano ukitafuta madeni yake, labda anadaiwa TRA. Unaweza kukuta inaweza kawa chakula cha huyu kwa muda wa maisha yake mpaka wajukuu zake, lakini anatakiwa yalipe na. Wakati mwingine matatizo yetu yapo sio kwa sababu labda wengine hawana, wengine wanayapana. Kila mtu ana share yake na asilimia zake za matatizo, tuyakubali, tuyapeleke kwa muhusika ambaye ni neno la Mungu, ni Yesu Kristo, ni katika kuomba, ni katika kumlingana Mungu wetu. Katika kumlingana Mungu wetu. Kwa tunaona katikati ya shida Waamaleki wanatokea, vita vinatokea, lakini ushindi unapatikana vile vile. Ushindi unapatikana. Unaweza kusema sasa mbona sijapata kitu nilichojifunza? Nilichotaka kuambia ni kwamba unapokuwa kwenye tabu ya kwanza na shida ya kwanza, ghafla ukasikia ya pili imeingia, usijiue. Usimchukie Mungu, usinungune. Kama ulikuwa unanungunika mara mbili usianze kunungunika mara nne. Hapana. Hiyo nayo inatokea. Katikati ya matatizo yanazaliwa matatizo mengine, lakini Bwana atayaondosha. Tushike fimbo ya Musa, tutembee, tutawashinda wa Amaleki. Na kweli waliwashinda. Anasema katika twende haraka kidogo. Nijua jamani mimi wana na maneno mengi sana nashindwa kumaliza. Nina maneno mengi sana ya Mungu. Lakini unaweza kusema sasa si ndio vizuri, ni vizuri, lakini wakati mwingine usipoyasoma yote unajisikia umetoka na deni. Lakini twende pale tuyasome kidogo machache. Mengine twende katika Wakorintho wa pili 2:7. Wakorintho wa pili twende Wakorintho wa pili mlango wa 7. Wakorintho wa pili mlango wa 7. Mstari wa 5 anasema, sikiliza ushuhuda wa Paulo. Wakorintho wa pili 7:5 anasema hivi: kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu. Hawa walikuwa watumishi wa Mungu, huyu ni Paulo. Bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani kulikuwa na hofu. Mtumishi wa Mungu, kama kutokupita katika mapito, katika vita na hofu, kama vinawapata wacha Mungu, basi Paulo hakuwa mcha Mungu, kwa sababu anakuambia wamepeleka injili, wameingia kwenye ukanda wa Makedonia. Wametoka Asia ndogo, wameingia Ulaya, ndo Makedonia, ndo Ugiriki ya leo. Wamevuka ile guba ya inayotenga hapo. Wameingia pale, anasema walipoingia hawakuwa, waliendelea kuwa katika dhiki. Ndani kulikuwa kuna, nje kulikuwa kuna vita, nje kulikuwa kuna nini? Ndani kuna hofu, nje kuna vita. Huyu mtu ametulia, yuko vizuri. Sio kwamba nakufundisha kwamba uishi katika vita, hapana. Paulo wakati mwingine anasema jamani mimi nina furaha sana kupita kiasi. Vile vile tunaweza kuwa na furaha katikati ya vita na mapito. Na kuhakikishia kama kuna kitu kimekuchanganya nafsi yako, kimekuumiza sana, hebu nenda kachukue Biblia yako. Nenda kapitie maneno mawili matatu, kasome kasome kasome, utatoka na furaha kubwa sana. Unaweza kujikuta unapata usingizi ambao hata kama umesababishwa na dhambi zako, Mungu atakuhurumia kwa sababu umemlilia baada ya kumnungunikia. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba matatizo tungetegemea kwamba wawe na vita lakini ndani wana amani. Anakuambia hapana, nje tulikuwa na vita na ndani kulikuwa na hofu. Ndio maisha wakati mwingine tunayopitia. Mimi kuna wakati napita naona nje vita na maisha yangu. Mama njia ninazozipitia, kazi ninayofanya.
Maisha yangu ya kifamilia, maisha yangu ya kiimani, naona vita vingi kabisa, afu ndani na hofu. Hapo nikutana na nini nakuwa na nguvu. Ndio kazi yetu. Amina. Yesu alizaliwa katika udhaifu ili kusudi aweze kuwalingana na kuwakomboa wenye udhaifu. Yesu alizaliwa kwenye utajiri, kwenye umaskini. Sasa kwa nini tukashirike kwamba tunapitia katika changamoto ya mahitaji? Kama Yesu Kristo alizaliwa katika, nani alizaliwa kwenye holi la ng'ombe katikati yetu? Kwamba hali yake ilikuwa mbaya, akaenda akazaliwa, yani ng'ombe yuko anazaa ndama zake na sisi tuko tunazaliwa pembeni yake. Ni Kristo. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatuonyesha kwamba njia tunazopitia anazijua. Twende tumalizie kwa kuangalia kipengele kidogo cha mwisho. Kinasema hoja ya mwisho inasema kumtegemeza kiongozi. Na naweza nikaendelea zaidi zaidi nikasema kutegemezana. Kumtegemeza kiongozi na kutegemezana. Jamani, tuache kuwa wabinafsi. Wakristo hasa wa kanisa la pamoja, ubinafsi. Tubebe madhaifu ya wenzetu. Tumbebe mwingine, tumsaidie mwingine. Tusome kuanzia mstari wa 11, si vizuri nisome kutoka kichwani. Biblia inasema katika unasema mbona unaongea umepandisha moyo. Wakati mwingine vitu vikiwa na uzito katika moyo, Biblia inasema paza sauti. Na sio kuna watu wengine anaingia, anaiga. Umeshaenda kwenye makanisa wanapaza sauti kwa kuiga. Mungu wetu, unatafuta kitu kilichompandisha sauti hakipo. Ni Biblia inasema ni maneno ya kutunga. Biblia inasema katika mstari wa 11 kutoka 17 anasema hivi. 11 anasema hivi, tumalize kwa kusikia hii mistari ya mwisho. Biblia inasema hivi: Ikawa Musa alipoinua mikono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Huyu ni kiongozi wa imani. Maana anatumia mikono, anatumia uvuvio aliopewa na Mungu, kazi ya Mungu anafanya. Mstari wa 12, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Kwa lugha nyingine mikono ya Musa ikachoka. Musa peke yake alikuwa hana uwezo wa kuendelea kusimama. By the way amezeeka huyu. Mikono yake anasema mstari ule wa 12, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Wanamsaidia hao. Huoni kama Musa ndio anaandaa madhabahu peke yake? Sio anayeendesha kanisa peke yake. Huyu anafika pale anaanza kuhubiri. Haimbi. Nani amemwimbia Mungu hapa tulipo? Kama unamwimbia Mungu mshukuru Mungu. Mungu anataka watu wa kumwimbia hapa. Kabisa. Biblia inasema mstari ule wa 12 anasema Huri na Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Musa alikuwa asingepata hii misaada. Mmoja akamshika hapa, mmoja akamshika hapa. Tunaona kumsaidia kiongozi wao. Lakini kusaidiana unaweza kusema ni kumsaidia yote aliye katika uhitaji. Lakini katika muktadha wa somo hili ni Musa. Walivyomsaidia, kama wasingekuwepo hapa nakwambia vita vilikuwa vinashindwa. Musa yupo, Mungu yupo, uvuvio upo, lakini kila kitu mikono ya Musa imeshindwa, imechoka, hawezi akafanya kila kitu huyu. Walivyomsaidia vita wakashinda, na kumbukumbu ikaandikwa Yehova Nisi kwamba Mungu atakuwa na vita vya milele na atafuta wa maadui wa Amalek. Na kweli aliwafuta. Leo hii hakuna kabila linaloitwa Amalek. Halipo. Kwa hiyo tunaona kwamba tunahitaji kutegemeza kazi ya Mungu. Ni nani anahisi kwamba yuko hapa hana anachoweza kumsaidia Mungu vyote yani hana uwezo wa kumsaidia Mungu chochote, hana anachoweza kumfanyia Mungu. Tunaweza kumfanyia Mungu kwa kinywa, tunaweza kumfanyia Mungu kwa miguu, tunaweza kumfanyia Mungu kwa maombi, tunaweza kumfanyia Mungu kwa mioyo, tunaweza kumfanyia Mungu kwa vitu vingi, kwa fedha zetu, kwa namna yote tuna uwezo. Leo hii watu ni wepesi wa kufanyia watu, anawaambia leta 250,000 mpelekee nabii, anazikabidhi. Wapo. Na wanaozitoa huwezi kujua anazipata wapi. Unakuta mwingine hata laki anaweza sipate mwaka mzima, lakini anazitafuta za kupeleka kwa nabii kukanyaga mafuta.
Au kuombewa tu au kuhubiriwa injili kwenye makanisa yote ya injili za uongo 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 uongo. Maneno haya na wahubiri ninatunza kama kumbukumbu. Yatakuja kutafutwa miaka ijayo. Wakati hatuongei tena. Haya maneno haya unayasikia haya leo hii yatakuja kurejelewa wakati wa shida za dunia hii. Yatarejelewa. Nimekuwa nabii. Nimenena ambayo hajatokea. Biblia inasema katika, tufunge kwa kusoma Luka, tutakuwa tumemaliza kabisa, hatuna kingine iliyobaki, kuna mistari kadhaa lakini tuiache. Tusome katika Luka 10 mstari wa kwanza Biblia inasema, twende pale, mstari maarufu sana. Luka ule mlango wa 10 mstari, sura maarufu kwa Wakristo wanaosoma soma hizo Biblia zao kiasi chao. Anasema Luka mlango wa 10 mstari ule wa kwanza na wa pili Biblia inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili, anamtuma Musa na Harun, anamtuma Musa na Huri, anamtuma Haruni na Huri, wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika. Mungu anataka watendakazi katika shamba lake. Yesu alikuwa ana uwezo wa kuwaweka Musa, Petro kaa pembeni. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu peke yake ndani ya Israeli, lakini aliwachukua wawili wawili akawatanguliza waende, akawapa na ujumbe. Kama Yesu anahitaji msaada, je, mimi naye nena na ninyi sintahitaji kuliko Yesu? Je, sisi tulioko hapa hatuhitaji msaada kutoka kwa watu wengine? Je, watu watakujaje bila kuwaenda kuwaita? Yesu aliwaita hao wote. Au unaona nani amewatuma? Aliwafuata akawakuta wengine walikuwa wanavua, akawaleta, ndo alivyowafundisha wakaelewa, akawapa ujumbe akasema nendeni. Sasa tuna jukumu la kwenda kuwaleta na kuwajulisha na kuwatuma pia. Ndio kazi ya Mungu. Kuna mtu alipewa talanta moja kwenye Luka 20 Mathayo 25. Mmoja alipewa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Kwenye Luka zilikuwa moja kwa tano kwa 10. Yesu alikuwa anatoa mifano kwa namna tofauti tofauti, lakini mifano halisi. Mmoja akarudisha bila talanta. Akamwambia Bwana, alitaka arudishiwe faida. Nini kafanyia amrudie faida? Simekupa moja, nataka mbili. Akaenda akaificha, kafuni, akaweka talanta, akaweka kinywa chake, akaweka miguu yake, akaweka Ukristo wake, akauficha. Unajua alichokuja kujitetea? Anasema mimi najua wewe unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Yeye akasema yule bwana akasema nitakuhukumu kwa kinywa chako kibaya. Leo hii watu wanadhani kwamba kazi ya Mungu inaenda, Mungu ana uwezo wa kupata waumini wapya bila hata kupanda. Hapana. Leo hii Wakristo hawafanyi kazi wakidhani kwamba Mungu ana uwezo wa kuvuna asipopanda. Hapana. Mungu anatupa talanta akatupeleke tukamletee faida. Tulielewe hilo. Wakristo wengi wanajibu Mungu kama huyu mtu. Sikwenda kule kwa sababu ya muda. Ule mfano nenda kasoma Mathayo 25 mifano mikuu mitatu, mmoja wapo ni huo. Watu waliojitetea wasema Bwana tunajua mambo yataenda tu bila msaada. Si ndio maana yake? Unavuna usipopanda maana yake bila kazi ifanyike isifanyike vitu vipo mambo yanaenda. Hapana, mambo yanaenda kwa kutumwa na Mungu na kupewa talanta na kuifanya kazi na kurudisha faida. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la leo. Tunakushukuru kwa kusanyiko hili. Asante kwa neno lako, kwa uzima wako, kwa fadhili zako. Tunaomba Mungu aendelee kututangulia na kutuhurumia na kutusaidia. Asante Yesu Kristo kwa kutulisha neno hili. Tunaomba Baba ukatukusanye tena wakati mwingine na bariki watu wako walioko hapa na wanaotufuatilia kutokea mbali na hata wote ambao Mungu alistahili pamoja na sisi siku ya leo. Neema zako, fadhili zako, baraka zako zisiwapungukie, ukatumie fimbo ya Musa kwa ajili ya kuwapa mahitaji, kuwapa maji ya kunywa, kuwapa kula, kuwapa kunywa. Tunakushukuru Jehova, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeamini tunapokea. Amen.